Nilikuwa naangalia kitu kimoja, Marekani mmoja maskini amesimama kwenye mlango huo mlango, wanaingia wamama kutoa mimba. Kutoa nini?
Mimba.
Mimba. Alafu wameweka ile bendera ya ushoga ile. Wamama na mabinti wadogo wanaingia, zamu ni wengi, kwa sababu sheria ya Marekani imepitisha abortion. Na mke wako ama mpenzi wako akitaka kutoa mimba, wewe baba una mamlaka ya kumzuia, inabidi umshawishi akubali. Yule baba amesimama pale, amesimama kwenye mlango anasema, wamama na waombeni msitoe mimba, hawa wanatamani kuishi. Vipi kama nyinyi mngetolewa mimba? Lakini inabidi achunge asiongee neno kali, maana akiongea neno kali serikali inafanyaje? Inamkamata. Kwa Ibilisi amekuja kuchinja na kuharibu. Na wale wamama wanaotoa mimba usifikiri wanakuwa salama, maana Mungu akusema mimba ikiingia itolewe. Mimba Mungu ameiseti miezi mingapi?
9.
9. Ikiingia ikae miezi 9. Kwa hiyo ikitoka nje ya miezi ile inaleta uharibifu ndani ya yule mwanamke. Shetani amechinja maisha ya vijana wengi duniani. Ukipita pale Buguruni, pale Victoria, kuna vijana wa kiume wanajiuza na magari yanapaki, wa baba wanawachukua wale vijana kama wanawake. Kule Afghanistan na Pakistani kuna vijana wanaitwa bacha baz. Ingia kwenye Google, wanaitwa bacha. Wanasemaga ule Uarabuni ama ushoga Uislamu wanaitwa bacha baz. Kafungue bacha baz. Vijana wadogo wamepigwa uwanja na ristiki. Kule wapende wanawake kule wale wa Pakistani, sio kwa nini? Vijana ndio wanawachezea shoho wale wazee, wakiwarushia hivi hela, vijana wa kidogo wakitoka hapo wanaenda kuingiliwa. Ingilia hapo bacha basi. Hiyo ni starehe wa Pakistani na wa Taliban. Nitaipost pia kwenye Facebook yangu ya bacha basi. Unajua mimi ni mchunguzi mno, maisha yangu yote ni ya kiuchunguzi chunguzi. Ibilisi amechinja. Serikali ya China mwaka 1979 ilipitisha kwamba China ni wengi, wakapitisha abortion. Ukizaa mtoto nje ya utaratibu, ukuta una mimba ya pili, serikali ikakutambua, wanakukamata, wanakutoa mimba. Na ukizaa kwa siri, yule mtoto anakuwa haiko registered katika takwimu za serikali ya China, na wako wengi. Ndio wa China wanakuja huku wanazaa na dada zetu. Wengine wamekimbilia kule Singapore kama Jet Li. Mnafahamu Jet Li? Si mnafahamu eh? Si mniangalia movie, msifanye nyinyi watakatifu sana.
Tunaangalia.
Jet Li ana watoto wanne. Lakini sheria ya China ni mtoto huyu mmoja. Ilibidi haombe uraia wa Singapore ili azae nini? Watoto. Leo ni raia wa Singapore. Umeelewa vizuri eh? Lakini baada ya kumpinga Mungu China, China leo imejaa wazee. Sasa wanatafuta nguvu kazi ya vijana wamekosa. Sasa inabidi wahamasishe tena watoe kibali cha kuzaa mtoto wangapi? Wa pili. Alafu serikali itamtunza. Wa China wanakataa. Mungu apingwe. Hii dunia kama watu wangekuwa wanamfuata Mungu na wangekuwa ni waaminifu bila ubinafsi, hii dunia inatosheleza kumlisha kila mtu.
Mtu.
Ni kubwa. Ya sababu ya ubinafsi na kujilimbikizia mali ambayo Ibilisi ametuchinja ndani yake. Maana leo tunapiga kelele ndani ya nchi hii, siasa na wanasiasa, tukilalamika tunakuwa na upinzani. Maana ya upinzani ni kwa sababu watu wamekosa kuridhika au kuridhishwa. Na upinzani ulianzia wapi? Mbinguni, kwa sababu ya ubinafsi. Sasa Ibilisi anaweka kila kitu kibovu, ama lengo ni nini? Ahakikishe anapata majority wa kunena wapi? Motoni. Sikia vizuri, hii lugha ilinitia mawazo mengi na tafakari nyingi wakati naisoma kitabu kile cha Ayubu 2:4, nisomee. Wakati wa Ibilisi amewapata watu wa kule Usi, huenda akawa amewafanikiwa kuwachukua jamii kubwa ya Wausi. Kumbuka Usi anazaliwa na Naori kaka yake Ibrahimu. Tuko pamoja?
Akaenda katika nchi ya Usi. Kwa kuna mtu katika nchi ya Usi. Sasa kule Usi Ibilisi amekambika, ila mtu mmoja tu anaitwa Ayubu alikataa kupiga goti wapi? Kwake. Alipambana sana. Wakati wana wa Mungu wamekutana na Bwana, na yeye akajihuzurisha pale. Mungu akamwambia, umemwona mtumishi wangu nini? Ayubu. Ukiweka tafakari tu nzuri kwamba Ibilisi madai yake kwamba wote hawezi kutii sheria nani? Za Mungu. Anambia kuna mtu pale umemwona? Ah, umemkinga Bwana yule. Umempa hivi na hivi na mali kila kitu nini na nini. Mzani hicho kisema nakielewa eh? Jaribu la kwanza la kumnyang'anya mali likafeli. Akarudi tena kule. Akasema ukigusa afya yake atakusali. Mungu akamruhusu aguse. Sasa sikia Ibilisi alichokisema. Nisome andiko hilo.
Shetani akamjibu Bwana
Shetani akamjibu Bwana akasemaje?
na kusema, ngozi kwa ngozi, naam, yote alionayo mtu
Ngozi kwa ngozi. Naam. Yote alionayo mtu
atayatoa kwa ajili ya uhai wake
atayatoa kwa ajili ya uhai
wake.
Si unafahamu ukiugua rafiki yangu? Si hata nyumba unauza. Unamaliza eh? Kama yule mama damu zinatoka miaka mingapi? Alimaliza waganga wote. Ibilisi anatafuta kila njia, kila hatua akufanye usalimu nini? Amri. Kwa hiyo sometime unaweza kuwa unahangaika na uchumi. Mambo yasonge nini? Na watu wanapenda kutupia lawama wengine, babangu hakunisomesha na nini? Kuna watu hawajasomeshwa na wazazi wao lakini wako nini? Wana matajiri, uongo kweli? Kuna watu walilelewa ni yatima lakini wametoboa kimaisha. Kwa hiyo hakuna justification. Ila kuna nguvu iko. Mbona watu wanainamia kwa ajili ya mali. Usifikiri hizi pesa rafiki zangu zinapatikana hivi hivi tu. Duniani hakuna kitu cha ajali kwamba leo nimetoboa. Hakuna. Haiza umepewa na nguvu ya juu au nguvu ya nini?
Chini.
Hamna coincidence. Leo jamani waliwaambiwa na wale waabudu shetani, hakuna coincidence. Mali aiza umepata kwa pande ya juu au chini. Kuna watu wanapitia mateso. Kuna watu ukiwaoji wana pesa nyingi lakini wanatamani kutoroka kwa sababu kuna maagano wameingia nayo mazito. Mshukuru Mungu. Unaweza ukaamka asubuhi hapa na hela yako 200 300 ukala miogo. Miogo nini mnaita ile? Ya kukaanga eh? Hey, ukamshukuru Mungu. Kuna mwingine anapiga kuku, anatabasamu kwa macho lakini analia. Kama yule dada alikuwa ananyonyesha kobe kila asubuhi, ananyonyesha nini? Kobe. Kuna mazingira mazito. Mimi nimekaa kwenye migodi, naelewa. Kuna maagano. Nimeona rafiki yangu mmoja amevuliwa nguo kwenye shimo lile inaitwa duara. Wachimba adhabu wanaelewa nikisema duara. Shimo wamesimama pale, uko uchi. Uchi wa nini?
Nyama.
Uchi wa binadamu eh? Sio wa mnyama. Kasimama, alafu mganga amemeza maziwa mdomoni, anampulizia mgongoni kuende. Na ni mtu mwenye heshima na ana pesa. Ili shimo lifanyaje? Litoe dhahabu. Ukienda kule utasikia mgodini kwamba wakishatoa zile viroba, utasikia la mganga lazima liwepo. Maana usipompa mganga utapata cha mtema kuni. Sasa kuna watu hizi pesa hazipatikani hivi hivi. Mshukuru Mungu, Bwana asifiwe.
Amen.
Sisemi sasa ukae usifanye shughuli, nitakusomea hapa uone vita iko hapa, maandiko ya awali. Si mchezo. Kwa hiyo Ayubu alipepetwa. Kwa hiyo kuna zamu ya kila mtu kufanyaje? Kupepetwa. Nimesema anakuja anaanza kufanyaje? Kuiba, alafu kwa atakuibia kile ulicho nacho. Na usifikiri anaweza kaja peke, anakuja yeye anapita mawakala wake na atakuharibu na atakuchinja. Wewe unafikiri wale mashoga wanapofanya ushoga wanakuwa salama? Wanakuwa salama? Hao salama.
Rafiki yangu mmoja aliacha kazi ya kwenye Umoja wa Mataifa, shirika la ile inaitwa nini USAID, kwa sababu mapesa yanachangwa kwenye UN yanakuja kuna mafuta ambayo wale mashoga ili wafanye ushoga wao inabidi wapewe nini? Mafuta. Sababu hiyo eneo halikuumbwa katika kazi hiyo. Sasa inabidi watafute vilainishi. Sasa ulikuwa ni moja ya kazi hiyo kuwapelekea wafungwa katika magereza yote duniani vilainishi. Pesa alikuwa analipwa kwa mwezi ni 20 million. 20? Hiyo ni take home. Acha marupurupu na kila kitu. Alikuwa na hela, gari alikuwa anaendesha gari ya kifahari kwa Tanzania pale, lakini mwisho baada ya alikuwa tu mtu wa fahari tu. Lakini mwisho alipokuwa anasoma neno la Mungu na injili kamchoma, aliacha ile kazi. Hivi utaenda mbinguni kwa hapa tu vilainishi?
No.
Utaenda. Hiyo hukumu ya mbinguni unachomoka vipi? Mungu anasema, hebu soma maandiko haya. 18:22 Walawi.
Walawi
18:22.
anasema usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke ni machukizo.
Ndio. Sasa wewe unawapa vilaini alafu unakuja kanisani. Sasa Mungu mimi niliwapa tu lakini sikuambia wafanye. Utaenda mbinguni? Yesu anasema neno ambalo anawaambia ndio litahukumu siku za nini? Ile neno litakuwa, yaani ile Biblia unapoisoma usisomee wengine. Lile neno unalolisoma wewe ndio hukumu yako mwenyewe. Jamaa akaacha ile kazi, akakubali, akachekwa sana mpaka wazee wa kanisa nini, wewe vipi unaacha kazi nzito kama hiyo? Unajua leo sisi wachungaji sisi maadamu unatupa zaka, si ndio? Lakini hatuangalii unaipataje. Kama mchungaji mmoja anaitwa Pastor Semba, kwa sababu ameongea akasema nimseme. Akasema kwamba hela si najisi. Si mmemsikia anasema? Hata ikitoka kule kwa mtu wa madawa ya kulevya sijui nani, si najisi. Mungu anasema usichukue, usilete mbele za Bwana mshahara wa nini? Wa kahaba ama mshahara wa mbwa. Mbwa aongele mbwa mbwa mbwa. Bwe bwe bwe. Si hata wachungaji wanaitwa ni mbwa, si ndio?
Walio bubu.
Wale waovu. Kwa hiyo mchungaji ukijua hii ni pesa, chanzo chake ni chanzo si kizuri, usifanyeje?
Okay.
Kama ilikuja pasipo kujua, imekuja mtu akaweka humo kwenye sadaka kwa mweka hazina hapa, sisi hatujajua imetoka wapi, si ndio? Lakini endapo utajua kwamba hii pesa chanzo chake si kizuri, usifanyeje?
Chukue.
Usichukue. Utashiriki dhambi zake. Sasa tupo katika vita ambavyo Ibilisi anahakikisha unalala naye, unaamka naye na unatembea naye.
Naye. Naye.
Lakini kwenye kaburini hamtaenda na narudi tu.
Hautaenda naye.
Ukishakufa tu sema piga muhuri, yeye anarudi. Maana yeye ana muda mrefu. Tuko pamoja? Sima walimwambia Yesu kwamba tuna nini nawe mwana wa Mungu? Mbona umekuja kutuangamiza kabla ya muda?
Wetu.
Na maana wao wana muda, yani wanajua, lakini wewe hujui.
Wao.
Wewe hujui kesho yako. Hujui ukitoka hapa kinaumana, si ndio? Lakini yeye anajua sasa mimi hapa nimebaki miaka buku, miaka 5000, ingawa sasa hivi ana muda mchache tu.
Tu.
Maana ana hasira sana. Hebu nipe andiko hili 25:42, kitabu 41, kitabu kile cha Mathayo. Kwa ile andiko tulisome kwa upya kwamba Ibilisi anataka, lengo lake ni nini? Hataki kwenda kaburini peke yake, kwenye jehanamu. Si mnafahamu kuna watu zamani walikuwa na ukimwi? Tena huko kanda yenu kina watu ndio walianzaga kule. Watu wakasema ni ushirikina. Waenda kwa waganga lakini wanakonda. Si peke yangu, tulikuwa tunaisikia. Anaamua kufa na watu. Lakini nilikuwa nawaza nikiwa mdogo sana, kama afi peke yake, kwani kaburini anazikwa na hao? Si anaingia peke yake? Lakini mtu anataka kufa na watu, si roho yake, ni roho ya nani? Ya Ibilisi. Ndio hivyo Ibilisi kwamba anasema na sifi peke yangu, nataka niende na kundi hili. Soma andiko.
Anasema 25:41, kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake.
Ndio. Kisha atawaambia, mliolaaniwa, alio kwa moto wa milele umewekewa Ibilisi na nani?
Na malaika zake.
Na malaika, lakini hataki kwenda peke yake. Na hapa Waadventista wa Sabato walidanganyika sana kutafasiri unabii.
Sababu kuna ile andiko linasema moto, kuna 20 ile Ufunuo kwamba moto toka wapi?
Mbinguni.
Utawala, si ndio? Sema si nitapiga tu vitu alafu sikio nitaliwa na nini? Na moto, nitatoweka. Sivyo hivyo. Soma kitabu uone. Hata hiyo Biblia yenyewe tu au vita kuu, tafuta vita kuu. Watu watadumu kwenye moto kulingana na dhambi zako. Tena sisi ambao tunaujua ukweli huu tunaambiwa bora tusingefanyaje? Zaliwa. Yesu aliwaambia Mafarisayo, Tiro na Sidoni. Tiro na nini? Ama Gomora, watu wa Sodoma na Gomora wanaweza kuvumilia katika adhabu ya siku za nini? Za mwisho, ila si kizazi hiki ambacho kimeuona ule ukweli. Kwa jinsi unavyouona ule ukweli na umefunuliwa na unaopuuza, ndiyo gharama yako katika jehanamu. Si kama utayeyuka ghafla. Watu watadumu katika ziwa la nini? La moto. Ukisikia ziwa la moto, zani nyinyi mnafahamu maziwa yanavyokuwa, eh? Hivyo ukidumkia kwenye maji si unazama? Sasa umezama kwenye nini? Moto. Ni ziwa, uko ndani ya ziwa ndani. Yaani hakuna pa kupumulia, lakini ufi papo kwa papo. Wewe ushaungua na moto, ushakanyaga moto eh? Ushakanyaga moto na bila kiatu.
Ndio.
Si unasikiaje? Eh? Si ni balaa, lazima utafanya? Sasa huo moto ndio unauota. Yaani utaota moto uko ndani ya moto. Si ndio eh? Naona Vitashi anacheka eh? Watu wataungua kwa muda mrefu. Uwezekane wewe mtu ameingiza vijana kwenye ushoga. Kuna mtu ile shoga, kijana mmoja ametubu hapa, amesema kwamba yeye alikuwa analipwa milioni 20 na huu mfumo wa mashoga duniani. Na wana hela mfumo wao, na kazi yao unalipwa kulingana unavyoingiza vijana kwenye nini? Kwenye ushoga. Sasa wewe umeingiza vijana elfu elfu wameangamia katika ushoga. Wewe unafikiri hukumu yako itakuwa ndogo?
Kubwa.
Sasa hao ni bora wanaweza wakastahimili. Wewe na mimi ambao tunaujua nini? Ukweli na hatuwaambii watu. Una adhabu kubwa kuliko ile shoga. Hebu nisomee 12:47. Ukuduka. Kwa tupo katika vita vikubwa. Vita vikubwa rafiki zangu. Soma.
Anasema na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake
Na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake na asijiweke tayari.
asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake, atapigwa sana, atapigwa sana sana.
Maliza. Atafanyaje? Atapigwa. Endelea na andiko.
Na yule asiyejua naye afanye yale astahilio mapigo, atapigwa kidogo,
Atapigwa kidogo. Mnafahamu eh? Si kwamba kuna justification kwamba sikujua. Hata yule ambaye hakujua atapigwa.
atapigwa.
Ile anayepigwa sana ni yupi?
Aliyejua
Na ambaye anajua ni nani?
ni sisi.
Unajua agizo enendeni mkaihubiri Injili, si ndio? Sinafahamu ni agizo eh?
Ndio.
Ila kuna watu wao wanaita washikaji zangu. Toka asubuhi mpaka jioni napiga umbea tu. Huwaambii neno la nani?
Kristo
Na mnaagana na wanaenda. Kesho mnakutana. Hauambii Yesu anafanyaje?
anarudi.
Anarudi. Usifikiri utaenda mbinguni. Maana imeandikwa hivi 3:18 kitabu cha Ezekieli.
Ezekieli
Ndio.
3:18 anasema, nimwambiapo mtu mbaya hakika utakufa.
Maliza. Ndio. Nimwambiapo mtu mbaya. Tuanze mstari ule wa 17.
Anasema, mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli,
Mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli.
basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu.
Maliza. Naam.
Nimwambiapo mtu mbaya hakika utakufa, wewe usimpe maonyo wala usemi na huyo mtu mbaya ili kumwonya, kusudi aiache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake.
Ndio. Hakika utakufa.
Mtu mbaya huyo atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako
Ndio. Utafanyaje? Nitaitaka mkononi, na ni kinyume chake, kama ukimwambia utakuwa umenawa mikono.
yako.
Sasa mafungu tusiyasome tu kwa kuhubiria wengine.
Kwa ina maana Mungu ameshawaambia watu usipomwamini Yesu utafanyaje? Si utakufa?
Utakufa.
Alafu usipowaambia watu waamini Yesu, Mungu atafanyaje?
Ataniua.
Atakutaka, atadai damu ya yule mtu kwako. Mama, mnanisikia vizuri? Mnanisikia vizuri eh? Tunahitaji wamama waje katika ibada. Kwa hiyo nyinyi peke yenu ndio mnatosha kutuletea wamama hapa kwa kuambia habari njema. Maana wamama leo wamepepetwa kama nini?
Ngano.
Ngano. Leo kuna kitu kinaitwa feminism. Wafeministi mdao kidogo wamama wajanja wameanza kukipinga. Na mama mmoja namfuatilia sana kwenye mtandao pia. Mmoja yuko Nigeria, mmoja yuko hapa. Wakipinga feminism. Maana wamegundua feminism haileti matokeo mazuri. Na uwezo kuitenga feminism na ushoga. Kwa maana yule wakati wanatoa mimba pale katika ile sehemu ya kutoa mimba pale Marekani, utaona wameweka bendera nini? Za ushoga. Hata leo ukiangalia madangulo mengi ya wamama, si unaona kabisa wanaalika mashoga? Hii mjashtuka? Hata juzi nimeona hapa, nimeingia mtandaoni, utakuwa na mama moja maarufu, mama moja msanii mkubwa sana, sio amefanya birthday yake. Amealika mashoga.
Mashoga.
Kwa hiyo huwezi kuitenga feminism na ushoga. Na yule mama akatangaza mume wake mpya hapo hapo. Sawa sawa eh?
Ndio.
Sasa yule mama wanawake wajinga ambao wanawasoma katika kitabu kile cha Timotheo wa pili sura ya 3. Tunafahamu wa mama eh? Imeandikwa wamama nini? Wajinga ambao wanaingia katika nyumba za watu na kuharibu wenye mizigo ya dhambi. Hao ndio feministi. Ila katika Tito 2 kuna wamama wazee ambao wanafundisha mabinti zao mema. Bwana asifiwe. Tunahitaji wamama hao ndani ya kanisa hili ili waweze kupambana na nguvu na ila za Ibilisi. Maana Ibilisi unamuona kupitia mawakala wake, uweze kumuona uso kwa uso kupitia mawakala wake. Unaona hii ni roho ya Ibilisi iko hapa. Na hii ni roho ya nani? Mungu. Maana roho ya Ibilisi ni ile ambayo inapinga au kwenda kinyume na nani? Ukiona leo unatamani usawa na mume wako. Sawa eh? Ukiona kuna roho ya kutomtii mume wako, ni roho ya nani hiyo?
Shetani.
Ukiona kuna roho ambayo haimjali mkeo, si ndio eh?
Ndio.
Inaenda kinyume chake. Tutie mashaka.
Mashaka.
Kwa hiyo yani haya mambo yako wazi. Yaani niwaambie habari njema. Ukisoma Danieli sura ile ya 11 na 12 pale, inaonyesha kabisa mtu mbaya, wenye hekima watamjua mtu mbaya.
Mbaya.
Hey, kwa neno la Mungu utaelewa tu sasa huyu mtu yupo kinyume cha neno la Mungu. Kama ni mkeo, kama ni mume wako, kama rafiki yako, unamwambia njia ambayo unapitia uweze kuona ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Ndio hivyo. Sasa hiyo ndio nguvu ambayo tunapaswa kuambia wazazi wetu, ndugu zetu na jamaa zetu. Tunaomba njia ambayo unaitumia si njia ya ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Huo ndio ukweli. Na mara nyingi tunaogopa kujitenga ama kutengwa ama kuachwa. Tunamtenda Mungu nini? Dhambi. Kuna sehemu moja sema kwamba hatujapigana na dhambi mpaka kutoka nini? Damu. Si hilo ndio tunalifahamu? Yaani kumbe tunapaswa kugombana. Unajua siombi mabaya, si ndio eh? Hivi mume wako akiwa shoga, akiwa nini? Shoga. Sema, namvumilia tu. Bwana asifiwe. Shoga. Hapo kuna amani, kuna amani hapo? Hiyo ndoa iko? Mimi anaweka mkono hivi. Si ndio eh? Hiyo aibu kama wewe umeoa kwangu, hiyo ndoa naachisha hiyo ndoa kabisa moja kwa moja. Hata kama ni mchungaji hapa naachisha nini?
Ndoa.
Yaani amekuwa shoga. Haiwezekani. Na tuko pamoja eh? Au mkeo amekuwa feminism, si ndio? Unasikia mke ni msaga?
Gaji.
Si ndio eh? Kuna mambo usitake kucompromise. Bwana asifiwe.
Amen.
Petro akati anamwambia Yesu hayo hayatakupata. Yesu anamwambia mnaenda Yerusalemu, wazee wakuu wazee na makuhani watanikamata na watanisulubisha na siku tatu tutafanyaje? Tafuka. Akamchukua pembeni akamkemea kama hayatakupa. Yesu alicompromise. Aligeuka, rudi nyuma shetani.
Shetani.
Shetani. Hiyo ni 16:21 Mathayo.
Kuna vitu hatupasi kucompromise. Bwana asifiwe. Hata kama tumesha compromise, Mungu atusaidie tuanze kuungama na kutubu na kuanza safari. Sasa pointi ambayo nimetoa mtasari ni kwamba iko hivi. Tupo vitani. Tupo nini? Na Ibilisi anatusaka kwa kila njia, kwa kila hali, kuharibu kila taasisi ambayo Mungu ameiweka. Kama ni taasisi ya ndoa imepigwa, imepigwa. Kama ni taasisi ya malezi ya watoto imefanyaje? Imepigwa. Hata hivi vidato ambavyo tunapeleka watoto wetu, rafiki zangu, tukipata muda tukae na watoto nyumbani pia. Katika jambo ambalo linanisumbua na kuniuma ni hizi elimu. Ni hizi nini? Watoto wetu wasome kitu. Ni elimu kwa ujinga. Hapo fedha hapo. Fedha, unaona shule ya fedha pale Salasala, si mnaifahamu iko hapo. Nilikuwa tunakaa hapo Salasala wakati huo. Kuna ile mwalimu jirani yangu mke wangu namkumbuka. Nikamwambia mbona wewe upeleke mtoto wako fedha pale? Akaniambia mimi siwezi, tumepewa free, siwezi kupeleka mtoto wangu katika shule ile. Sababu ile shule inafundisha mtaala wa nini? Ushoga. Na usiku kupiga mtoto, ukimpiga ni kosa. Kwa hiyo mtoto anapojisikia, akijisikia kuwa mama na ni mwanaume ni sawa tu. Sasa haya mambo yote yanaenda huko. Kwa katika kitu ambacho sijui tufanyeje kama kanisa la Mungu. Na ingawa kwa wengine mko hapa ndani, mguu mmoja ndani, mguu wapi? Tunasikilizia bado. Kama unasikilizia, anza kupanga mpango mpya. Hapa tunakutana tujikomboe. Bwana asifiwe. Tumeshakombolewa. Sasa kujikomboa kutoka katika mivuto mibaya kwa ajili yetu sisi na watoto wetu. Hapa tunafikiria hata kuwa na shule zetu. Hata kama Yesu atakuja kesho kutwa. Lakini tutafanya kazi watoto wetu wasinajisike hata kwa muda mchache. Bwana asifiwe. Musa alimwambia Farao, Farao akamwambia nendeni nyinyi watu wazima, acheni watoto na mifugo. Musa alimjibuje? Tuenda na ng'ombe zetu na watoto wetu. Ukienda mbinguni, kama una safari ya kwenda mbinguni na watoto wako hauna mkakati nao wa kuwapeleka, andiko la Ezekieli 3 maana linafanyaje? Linakuhusu. Komaa kama baba wa nyumba kwamba watoto wangu wataenda katika njia hii. Mimi mama yangu mzazi ni Mpentekoste. Alikuwa ananiambia nipeleke watoto kule Jumapili kama bibi yao. Si jambo jema eh? Lakini nikatazama hata wakienda kule nakuta watoto wangu wanakuja pale na wao labda saka lipo poshikilia ndala. Nikasema hapa sasa, hapa jana mnaenda hapa. Tuko pamoja eh? Uzuri mke wangu naye alikuwa amekomaa, alikuwa hapendi. Sasa point inayokuja, kuna wakati unafikiri nilivyosema wasiende kule wataniangalia vizuri. Kuna wakati inabidi ukosane, Bwana asifiwe, kwa ajili ya Kristo. Kwa ajili ya Kristo tunapaswa tukutane na watu. Dhambi haina ushirika. Mungu atusaidie. Haleluya.
Amen.
Sasa mtego wa shetani, acha niwasomee Snare of Satan. Hii ni kutoka maandiko ya awali ukurasa wa 266 na 269. Mtumishi wa Mungu anasema hivi. Hii ni ile ya English Enlightening. Ilionyeshwa shetani na malaika zake wakifanya shauri pamoja. Shetani aliwaagiza malaika zake waweke mitego yao hasa kwa wale wanaotazamia ujio wa pili wa Kristo na wale wanaojitahidi kushika amri zote za Mungu. Shetani aliwaambia malaika zake, makanisa yamewekwa chini ya usingizi, tutaongeza nguvu zetu na kuwashikilia katika hali hiyo. Lakini lile kundi linaloshika sabato ya kweli ndilo ambalo ni lazima tulipinge kwa nguvu zetu zote. Kwa nguvu zetu zote. Sasa niambie, Ibilisi nguvu zote na kuelemea wewe. Wewe unafikiri jambo dogo hilo? Na anapokuelemea anaelemea mpaka uchumi wako. Una kifaa cha kazi kila siku kinaharibika tu. Maana najua huyu jamaa nikimpa hela huyu atanimaliza huyu. Yaani kiacha apate pesa atafanyaje? Na kama unazo anakuingizia roho ya uchoyo vibaya sana. Mchungaji anapiga kelele.
Unamwangalia tu kwa jicho la kushangaza. Unatoa buku. Huku wewe una milioni buku. Si ndio? Nasema hawa wanakula sasa. Kwa hiyo unakuwa nguvu zote anazielemea wapi? Kwako. Kama una mume, unataka mume, haiza kuletea mume mbaya, na kama wewe ni mbishi wa maombi, anazinga usipate mume uelewi tu. Tuko pamoja mpaka hapo? Nataka tuangalie kwenye issue ya vita hii, lazima kuna humu kuna sehemu ya kuishi kwa imani. Iko sio kuishi kwa nini? Namna kumshinda ibilisi. Hata kwenye uchumi wetu. Wewe sio kaumia huko. Sasa anasema hivi, watu hawa wanapiga sheria zetu na kila mara wanawaongoza watu kutoka katika mamlaka yetu kwenda chini ya mamlaka ya Mungu. Yaani leo Method mtumishi wa Mungu umewekwa mafuta hapo kuongoza watu kuja kwa nani? Umechokoza nini? Nyuki. Yaani wewe utaka tu usichokoze nyuki, wewe kuwa tu mfuasi wao, peleka watu kwake. Utapata madili mengi. Nendeni wafanye wale wanaomiliki ardhi na fedha kulewa na mahangaiko ya maisha haya, waonyesheni ulimwengu katika mwanga wake unaovutia zaidi, ili waweke akiba ya hazina zao hapa duniani na kuweka mapendo yao kwenye mambo ya kidunia. Tuliweza kuwafanya waweke upendo wao hapa, watakuwa wetu. Wafanyeni wafikirie kwamba wana haki ya kujimilikisha fedha zao wenyewe na kuzitumia watakavyo au wanavyotaka. Unaweza kuwa na mali, ni mtu wa nani? Wa Mungu, lakini unaelemewa kwenye kazi ya Mungu, huwezi kutoa. Huwezi kutoa. Na ukitoa unatoa kiuchoyo. Anasema tukiweza kuwazuia kutoa rasilimali zao, fedha na mali, kwa ajili ya kutegemeza huduma ya kichungaji na kazi ya umishonari, tutazoofisha nguvu zao. Wachungaji wao watakata tamaa na kazi yao itasimama. Wafanyeni wawe na roho ya uchoyo na ubinafsi. Ikiwa watatoa chochote, wafanyeni watoe kwa kinyongo. Tuko vizuri? Huyu ni nabii anafikiriwa na nani? Na Mungu. Mipango ya nani? Ibilisi. Juzi nimeandikiwa barua na wainjilisti kadhaa wanaacha kazi. Ndio mtumishi, tunaacha nini? Kazi ya utumishi. Kwa nini? Kuna watu wameinuka wanasema kuwapa wainjilisti posho, sawa? Ni makosa. Kwa hiyo wakienda kuhubiri tuwape posho tuwakumbuke. Mnajua hiyo choe? Yaani mtu kawekwa wakfu kufanya kazi full time. Hivi nyinyi mkija hapa si pamesafishwa? Hapa kuna mtu wa full time anaitwa Franki Chirumbi. Bwana mbariki. Haleluya. Utakuta ameosha viti, amepanga, amepokea wageni, na wageni wangu wote anapokea nani? Huyu. Muulize simu zangu ngapi anapokea. Unakuja hapa kunitafuta. Wengi. Juzi tumetoka mwanajeshi mmoja huko wapi panaitwa Mtwara huko, ambao wanalinda wale magaidi kule. Amesikia habari njema ya ufalme wa Mungu. Na anatuma zaka hapa. Anatuma zaka hapa kwenye hii, tulimtumia hiyo akaunti yetu. Bwana asifiwe. Sikutuma nje kwangu. Nituma kwa ije hapa. Na angeweza kunitumia mimi. Tunafahamu? Sasa ni akasema, mtumishi, mimi nimesikia. Nataka niende mbinguni. Kama nitashuka kule baada ya kuona nachelewa, sasa mimi nakuja huku. Anapanga kuja, ikatokea tishio la maandamano, mnakumbuka? Ikabidi vyombo vya dola vyote vikae wapi? Stand by. Ikamuuma sana. Mambo yalivyopita, akaruka akaja hapa kwa gharama zake. Sasa mtumishi, nimekuja kumpokea Bwana Mungu wenu mnayemwabudu. Nikaja hapa kanisani tukakaa mpaka usiku, nikamfundisha na akakiri imani na nikamweka wakfu Frank akiwepo hapa. Baadaye nikamkabidhi kwa shemasi, ongee na mtumishi Method aje mbatize. Mungu akubariki. Haleluya. Akarudi. Akaniambia, mtumishi, sasa mimi kazi yangu ni ngumu kama yule mtu wa Naamani na Elia, au sio? Elisha. Kaambia, maadamu umempokea Yesu atakufanyaje? Atakuongeza.
Sasa kuna watu wana kiu, watatoka pande zote kumtafuta nani? Mungu. Wewe ukiwa hapa mguu ndani mguu nje, tunapiga kelele, wewe uangalie wale uelewi. Kuna siku hii kelele utaisikia. Nina habari njema. Wewe kama umekuja hapa kwa ajili ya Massawe, kwa ajili ya ulisia kwa Ndacha au Onyango au Biabata au nani yeyote, rafiki yangu hao wafute kichwani mwako. Kana nani? Na Yesu. Maana wengine mnasikia raha fulani akihubiri, si hivyo? Wewe tuna wahubiri wengi sana hapa na tuandae kuwasikiliza. Na mimi naga nasikiliza kila mhubiri. Bwana asifiwe. Na taro maandiko yote nimewatumia kule kwenye group. Mimi nasikiliza na naandika humo, kuna kompyuta imejaa faili. Na maandiko nayapitia sababu kuna nuru Mungu atanifunulia. Bwana asifiwe. Maana kila ubiri ambalo natoka pale ni kwa ajili yako wewe, si kwa ajili ya mtu mwingine. Sasa anaendelea kusema mtumishi wa Mungu huyu. Nilikuwa nawasimulia kule nikawaambia wale watu msiache kazi, songa mbele, tutayajenga vizuri. Mungu akisaidia tupate hata ile evangelism committee ama pastoral council kwa ajili ya kufanya solution ya wainjilisti. Bwana asifiwe. Mtu aliyejitoa wakfu kwenye kazi ya Mungu na ameacha kazi zake nyingi za kufanya kwa ajili ya kutumikia watu wa Mungu, Mungu atatulani. Maana yule mtu anapambana kila siku na mchana kuombea mapepo, kufanyaje, halali kwa ajili ya hiyo kazi. Anasema hivi, lazima tufanye kila tuwezalo kuwazuia wale wanaohudumu katika mambo hayo matakatifu, wachungaji na wahubiri, wasiwe na ushawishi wala nguvu miongoni mwa watu. Waingizeni katika migogoro, chuki na mafarakano, ili wamalizane wao kwa wao. Waelekezeni washiriki watafute makosa kwa wachungaji wao baada ya kuombea. Na leo utaona hata kwenye kazi ya Mungu tunalumbana. Uongo kweli? Kitu tu kidogo cha kufanya kazi ya Mungu ni malumbano tu. Mwingine anataka heshima hii, mwingine anataka utukufu huu. Yaani vitu vidogo utakuta tunapambana ambavyo tunaweza tukavisuluhisha. Ni ibilisi kati yetu. Na mara nyingi hatuangalii roho zilizookolewa. Nilienda sehemu kuhubiri huko, watu wengi wamempokea Kristo. Kuna mwingine akasema kwa nini nimekuja? Hajatuarifu katika mipaka yetu, si ndio? Yaani mtu aangalii kesi, baada yake kesi mfukoni, apokee kwanza roho ubatizo, si ndio? Lakini roho ubatizo si ni heshima yake anaitunza mfukoni. Wewe hata kama zimevunjwa, wewe pokea wale wa Mungu afu mje mpambane mrekebishe. Bwana asifiwe. Ila watu wa Mungu wameokolewa. Natakiwa tusifanye cheleko. Mbingu mtu mmoja akiokolewa, maandiko yanasemaje? Mtu huyu kwanza, nyewe wainjilisti msiwe na tashwishwi kwamba mjaleta watu wangapi. Bwana asifiwe. Kuna watu watakuja kwa wakati, naweza mkapanda mbegu akaja akavuna mtu mwingine na akajitukuza, mimi nimehubiri sana. Hapana, kuna watu walitangulia wakaweka nini? Wakaweka pale mbegu. Tuendelee. Jamani, tuko pamoja? Tunaelewana? Kama una swali onyesha mkono. Anasema mimi binafsi nitahudhuria kila mkutano wao, yani ibilisi mwenyewe. Aliendelea shetani. Nitatawala akili za wale ninaoweza kuwatawala. Nitaweka mawazo ya uongo, nitawafanya wasinzie wakati wa ukweli unapohubiriwa, na nitaondoa ukweli mioyoni mwao kabla hujaleta matunda. Yaani wewe uko macho tu mambo mengine. Neno likihubiriwa usingi wa? Na ukiona unapiga sana miwayo, hebu tukuombee, kuna jini hapo. Ila ukifungua tamthilia, si ndio? Juu sultani, sijui nini, unakesha nayo mpaka nini? Asubuhi. Na una nguvu kweli kweli ya kusimulia yale mambo yote. Season, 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 si ndio? Lakini ukishika Biblia kwisha. Hii inawapata hiyo. Kama inakupata kuombe. Bwana asifiwe. Wengine tulishashinda hayo. Tukishika Biblia tulali, inabidi tuguswe. Muda ufanyaje? Wa kulala. Mimi hiyo nimegumasa na wazazi wangu, hata familia yangu hapa. Nataka hata niombewe niweze kutunza huo muda. Lakini kwenye swala leo namshukuru Mungu nikiangalia TV na sisi. Lakini nikishika Biblia sifanyeje? Sisinzi. Sasa iwe hivyo.
Ukishika mambo ya ajabu uwe mzito. Leo ndo maombi ya leo. Mambo ya ajabu uwe nini? Mambo mazuri uwe na nguvu. Bwana asifiwe. Maana kaburini, rafiki yangu, tunakuzika, tutalia, tutaimba kwaya. Ile kwaya gani mnaimbaga ile? Ile wimbo kwenye kitabu cha mtu akifa ipo kwenye Tenzoloni ile. Ni mwendo gani nyumbani? Ni mwendo gani nyumbani? Tutakuimbia tu. Tutaimba, tutahuzunika. Lakini kaburini hatuingii na nini? Na wewe. Na siku ufufuko uko peke yako. Utasema nilikuwa na mwinjilisti fulani. Uko peke yako unaomboleza. Uko uchi. Sasa kwa hiyo hapa Mungu anaposema tusiache kukusanyika nini pamoja kama ilivyo nini desturi, ili tupate kuonyana kwa kadri ile siku inavyofanyaje inavyokaribia. Ana maana yake, maana najua kuna siku sauti ya kuonya utafanyaje? Ukiona mtu anapinga kusanyiko, ujue bayana huyo mtu hataki maonyo. Hakuna kanisa la nyumbani. Kanisa la nyumbani ni wewe na mke na watoto wako, ila ili kusanyiko hili ni agizo la nani? La Kristo kwa ajili ya kuonyana. Usiache kuja kwenye kusanyiko. Haleluya. Tuendelee. Anasema nitaweka ubaridi mioyoni mwao na kuwafanya waone udhaifu na makosa ya wenzao, ili waanze kusengenyana na kushutumiana. Kwa njia hii upendo wao utapoa na uhusiano wao na Mungu utafanyaje? Utakatika. Kasome Zaburi ya 50. Zaburi ngapi? Nenda kasome pale. Natuonya sisi wasengenyaji. Mungu hapendi. Niliona malaika wa shetani wakitoka haraka kwenda kutekeleza maagizo haya. Walikwenda kwa waumini na kujaribu kuweka giza na uzito juu yao. Lakini nikaona pia kwamba malaika wa Mungu, hilo tumaini kwa hapa, malaika wa Mungu walikuwa kazini. Wale waliokuwa wakikesha na kuomba walizungukwa na nuru kutoka mbinguni. Zingatia. Tumeona Ibilisi, malaika wa Ibilisi wakaenda kufanya kazi yao, eh? Simesikia vizuri, eh? Ila sasa kwa upande mwingine malaika wa Mungu wanafanya kazi juu yetu, lakini wanafanya kazi kwa nguvu juu yetu sisi kama tutakuwa tumechagua njia iliyo sahihi. Sikia vizuri, tumalizie na hii inaisha hapa sasa hivi. Anasema hivi, malaika wa Mungu waliwakinga na kuwafukuza malaika wa giza. Lakini wale ambao hawakujitahidi kupigana na majaribu, na wale ambao hawakujitahidi kupigana na majaribu, na wale ambao hawakuomba kwa bidii, malaika wa Mungu waliwaacha. Jamani, tuna maombi? Tuna maombi? Au ni ile pale tu unaangalia mambo yako, ukimaliza, Baba, katika jina la Yesu unilinde usiku huu unaenda kulala, amen. Si ndio? Ukiamka asubuhi mimi sijaomba huko babani, Mungu unikumbuke katika njia hii. Yaani wewe una haraka na mambo yako tu, lakini Mungu huna mpango naye. Sawa sawa, eh? Kama hatuna maombi hatuwezi kushinda ila za nani? Wezi. Anasema lakini wale ambao hawakujitahidi kupigana na majaribu na wale ambao hawakuomba kwa bidii, malaika wa Mungu waliwaacha. Nuru iliondoka kwao na malaika wa shetani waliwazunguka na kuwaingizia mawazo ya ulimwengu, uchoyo na upofu wa kiroho. Unawaza nini? Idle mind is a workshop of the devil. Unawaza nini? Toka asubuhi unawaza nini kichwani mwako? Utaka kujua wewe umetekwa na nani kifikra. Unasikia vizuri, eh? Ikifika jioni fikiria, kaa hivi. Hivi leo toka asubuhi nimewaza nani? Nimewaza nini? Hapo utagundua Yesu akija hapa sitoboi. Ole wao wazao mawazo nini? Mabaya. Maandiko yanasema hivyo. Nilionyeshwa, napomalizia, kuwa shetani atawafanyia kazi wale wanaodai kuwa Wakristo, atawafanya wawe na kiburi, wajipende wenyewe na kutafuta sifa. Wengi wao wamekuwa watumwa wa tamaa zao wenyewe badala ya kuwa watumwa wa Kristo. Shetani anafurahi sana anapoona wale wanaodai kutazamia kurudi kwa Yesu wakiwa wamezama katika kutafuta mali na mambo ya kidunia, huku kazi ya Mungu ikikosa msaada. Bwana asifiwe.
Mimi nimemaliza katika usemi wangu wa kitabu cha Enlightened, sura tu chache. Si mambo ni mazito eh? Haya ndio Roger Manu aliyaona. Yamefailiwa kule na mpango mingi ipo humu, ndameelezea zaidi katika peji 15 akielezea kuhusu ila za nini? Za Ibilisi. Kwa hiyo nguvu ya giza imetuzunguka. Nguvu ya giza si tu yale mapepo yanayompaga nini mtu. Utaka kujua nguvu ya giza imekunasa, nadhani hii story umeisikia, Uchoyo, ujiamini, vitu kama hivyo. Kuna mtu ana swali? Mpe mic. Kuna mtu ananyongeza pia? Ukiona utulivu na masomo limeeleweka. Karibu. Alafu kama kuna maji ya kunywa Frank nisaidie. Karibu Beo. Iwashe hapo. Okay.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante sana mtumishi kwa somo zuri kabisa ambalo linatugusa kwa namna moja au nyingine. Sasa mimi nilikuwa na swali hapo mwanzo ulipoanza kwamba kulikuwa kuna vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake na yule joka na malaika zake. Sasa tukisoma katika maandiko tunaambiwa kwamba vita vyetu sisi sio vita vya damu na nyama, sio vita vya kimwili, ni vita vya kiroho.
Ndio.
Na tukisoma katika kitabu cha Waefeso pale tulikuwa tumepewa silaha za kupambana na hivyo vita.
Ndio.
Je, hivyo vita ambavyo Mikaeli alipigana, Mikaeli ambaye tunajua labda ni Yesu, alipigana na shetani. Kwa sababu tunajua sisi tunapambana vita tulivyo navyo labda ni vya kifikra, kuweza kumshinda shetani na mambo yake. Ni vita gani ambavyo yeye alipigana yeye na Mikaeli na malaika zake pamoja na joka na malaika zake?
Okay. Sawa. Kuna mtu anajibu? Okay, tujibu. Ni kwamba cha kwanza, vita vya kiroho ni vita halisi kuliko vita vya mwili. Sasa vita vya kiroho si hewani. Sasa hapa hapa Shetani na Yesu walianza vita vyao vikuanza katika physical. Vilianza kwanza katika mazungumzo. Madai ya shetani yakiwa yakijibiwa. Sawa sawa eh? Kwa muda mrefu sana. Ikafika wakati sasa Ibilisi akakataa. Kwa hiyo ikabaki nini? Ikabaki dakika 4. Asante. Ikabidi Mungu aruhusu Ibilisi afukuzwe wapi? Mbinguni. Ndipo ikatokea ile vita ya uso kwa uso. Kwa hiyo walipigana kweli. Na hii vita usifikiri kwamba sisi pia tuko nayo. Tunapokuwa tunapambana kwa mawazo, kwa hoja. Tunaona hizo hoja, tunapambana kwa hoja eh? Yesu ni mwana wa nani? Mungu. Sabato ni ya Bwana. Mwisho wa picha utaona Ibilisi anachukua dola anakukamata. Sijui unaelewa vizuri? Anakukamata? Si unaona wale wanafunzi wa Yesu waliuawa? Na maana sialianza mahubiri. Alafu alivyoshindwa kwa hoja za mahubiri akatumia nini? Dola, akatumia power. Akawakamata wanafunzi wa Yesu na akawatia nguvuni. Hebu nisomee 2:10 ile kitabu kile cha Ufunuo 2:10. Kwa anapokuwa anashindwa kwa nguvu za kiroho au kwa hoja za kimaandiko, sababu vita ya kiroho ni maneno ya Mungu. Ukisoma 6:63 Yohana, maneno anawaambia ni roho tena nini? Ni uzima. Kwa hiyo ukimshinda kwa neno anakuja kutumia nini? Nguvu. Kwa mfano kwa Ayubu, alimpiga magonjwa. Hiyo yote ni vita ya kiroho. Akamtolea mali zake, akampiga magonjwa. Na kama ingewezekana angemuua. Nisome andiko?
Ufunuo 2:10.
Ehe.
Usiogope mambo yatakayokupata.
Usiogope Ndio.
Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe.
Asante. Kuna maana Ibilisi atawatupa baadhi yenu wapi?
Gerezani.
Gerezani. Kwa anawatupaje gerezani shayo?
Anawatumia mawakala wake.
Mawakala? Kama tulivyofuata kuna mabunduki, tunahubiri habari njema, serikali ikafanyaje? Ikaja, tukakamatwa. Kwa hiyo mwisho wa siku watakuua. Sasa ukisoma katika hichi kitabu Pambano Kuu, nataka tukisome mwisho wa picha, mapepo manini? Majini yani, watavaa miili ya kibinadamu na watakuwa wanatumia hizi combat za kijeshi.
Na watatumia mpaka vifaru, mpaka ndege vita kulinda watu wa nani? Watu wa Mungu. Watakuwa na mawakala wa kibinadamu na mapepo wenyewe watakuwa wamevaa miili kupambana na jeshi la watu wa Mungu. Si mnakumbuka Farao si aliongozwa na mapepo? Si ilianza kwa hoja Musa na Farao, si ndio? Ikaja pa nguvu za nini? Za giza. Wakapambana wewe Yane na Yambre, ukisoma ile Timotheo wa pili sura ya 3. Wachawi Yane na Yambre wakashindana na Musa kiuchawi. Na baadaye walivyoshindwa kiuchawi, Farao shetani akamshawishi akamfuata Musa na Israeli kwa majeshi ya physical, si ndio? Kumwangamiza. Mungu akawatosa baharini. Kwa hiyo mwisho wa vita hivi vya maneno vya neno la Mungu, mwisho ni pambano la uso kwa uso. Na hili pambano litaenda kutufesi wote watu wa Mungu. Dunia itakuwa kinyume cha watu wa nani? Wa Mungu. Shetani atajitokeza kupambana na Mungu. Hata mwisho wa picha utaona baada ile ya Yerusalemu kushuka duniani, Gogu na Magogu wataenda kuteka nini? Jerusalem. Hapo ndipo utakuwa umeangamizwa. Kwa hiyo vita vya kiroho haviishii tu katika maneno, ni mmoja wapo na hiyo. Maana yake ni kupambana na Mungu. Umejibiwa swali? Haya, muda umeisha eh? Asante. Na ni dakika 20 zile za mazungumzo. Lakini kabla msizime kwanza. Kuna mtu yote hapa ana jambo nataka tuombe? Msizime kwanza, nataka tuombe na watu kwenye mtandao. Kuna mtu yote hapa anasema kuna jambo nataka niliseme? Karibu. Naomba nikupe dakika 2. Sababu siwezi maliza dakika 20 zote zile. Nataka tuombe. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Anachokisema mwalimu hapo na mimi nimekishuhudia kwa sababu mara nyingi kuna watu nazungumza nao kuhusu maneno ya Mungu na hasa ndugu zetu kule wa juu. Mfano jana nilikuwa napeleka barua ya mwaliko, bado kuna mtumishi maneno yale yale ya kutupiana kama ulivyozungumza hapo, hiyo vita ya maneno bado iko. Na nikwambie, maana sikuwahi kukuambia, lakini hapo ujue kwamba ile bado vita, sijui ilikuwaje huko, lakini bado ile vita inaendelea. Mimi nilichomwambia na huwa namwambiaga hivyo, sisi tunawakaribisha tuje kuzungumza, na hata nilivyoleta hii barua ni mwaliko wa kuwakaribisha, kama hoja kama hizo mnazosema kuhusu uongozi mje nazo ili tuje kujifundisha kwa pamoja. Nimefurahi kwamba ameahidi kwamba atakuja kwenye makambi.
Mungu atukuzwe sana.
Kwa ajili ya kujifundisha. Kwa hiyo hii vita watumishi kweli ibilisi ameshatutupilia kwa watu wa Mungu. Kuna hoja nyingi sana. Hizo ni baadhi tu ambazo naelezea.
Asante sana. Sasa nataka tufanye maombi. Nataka kusema jambo. Mpe mtumishi dakika moja.
Mimi niseme tu kitu ambacho nimeguswa hapo na kimenifanya nitafakari. Anaposema tuiweke dunia mbele yao katika hali ya kupendeza.
Ndio.
Na ukiangalia kwa kweli kwenye hilo amefanikiwa sana. Kwa sababu sasa hivi kama katika kipindi ambacho binadamu wanaishi kwa stress sana ni kipindi hiki. Sababu zamani ilikuwa kuweza kuona mafanikio ya watu ilikuwa ni ngumu. Yaani ungejua tu mafanikio ya majirani zako tu. Lakini sasa hivi kama umesoma chuo, yaani ukiangalia watu uliosoma nao wana maisha yani tofauti kabisa, yani ambayo au labda vijana uliokuwa nao, yani ukijaribu kuwafuatilia wana maisha ambayo yani ukiangalia dunia inavyovutia, watu wanavyokula maisha, unaweza kusema mimi nachelewa wapi? Alafu katika kuchelewa wapi pia unaoneshwa bwana, unaweza ukapita hapa, ukapita hapa, ukapita hapa, mambo yakawa mazuri.
na ndugu zako wanakusonga hata wazazi.
Na wazazi wanakusonga.
Maana fulani kafanya kazi mwaka mmoja tu amejenga.
Kati ya kitu ambacho huwa nawaambia wafanyakazi wenzangu ofisini, sasa wamama wale, hamna kipindi kigumu cha kuishi kama mwanamke kama kipindi hiki.
Ndio.
Yaani ni kipindi kigumu, yani mwanamke tena mwanamke aliyeolewa ni kipindi kigumu sana. Kwa sababu wanawake waliofanikiwa, walio kwenye maisha, yani wanaokula maisha, ukifungua tu Instagram unakutana nao, Facebook unakutana nao, alafu ukijiangalia, yani dunia inawekwa mbele zako, unaweza ukajikuta mpaka unakosa hata usipojikita kwa Yesu, unaweza ukajikuta unakosa furaha kwa sababu ya vitu ambavyo vya dunia, namna shetani anavyoileta dunia katika hali ya kupendeza kwako. Kwa hiyo ni namna ambayo kwa kweli somo la leo mimi binafsi imenigusa kuangalia kumbe hata fikra zetu tunatakiwa tuzichunge sana.
Sana. Asante sana. Haya. Sasa ukisoma ile Ufunuo 14 mstari wa 12 kwamba wale wanaomtumikia mnyama 11 Hawana raha mchana wala nini. Ile mara nyingi tunafikiri bwana jehanamu. Linaanzia hapo hapo. Hawana raha mchana wala, watakuwa na raha katika appearance, lakini ndani wanaugua. Wana amani nyingi wapendao sheria yako, wala hakuna la kuwakwaza. 14:27 Yohana, amani na wachieni, amani yangu nafanyaje? Nawapa, na nitoavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Kwa hiyo watu wenye amani ni wenye Kristo. Msidanganyike, msidanganyike. Hizo pesa, mabilioni ya pesa hayakupi amani. Ndio maana wanaoneba kila siku. Sikatai tusiwe na hizo mali, tuko pamoja eh? Lakini tuwe nazo katika Kristo. Hapo ndipo kuna amani ya kweli. Bwana asifiwe. Sasa leo tutaomba, tutajiombea binafsi, tutajiombea katika shughuli zetu na mambo yetu. Kama wewe unataka maombi yale binafsi, wewe njoo mbele hapa, tupige magoti hapa, tutaomba. Bwana asifiwe. Maombi nini? Una jambo lako wewe unaona kabisa hapa nataka Mungu anisaidie, njoo declare mbele ya Mungu hapa, piga magoti. Usiliseme wewe, njoo moyoni mwako upige magoti hapa. Wewe njoo peke yako, piga tu magoti hapa, piga magoti mbele, mwingine utabaki kule. Tuombe Mungu. Haiwezekani tusiwe tunaona Mungu alafu hatutendei mambo yetu. Piga magoti hapa. Unajua mimi wakati naanza utumishi, huu ujumbe ulinipata sana. Niliteseka mpaka ndugu zangu wanasema wanaonea huruma yule yule mtu. Nilielemewa. Ila kuna siku nikasema Mungu imetosha. Nikamlilia Mungu. Mimi leo nina raha moyoni. Leo mimi siogopi maisha. Maana nimejitoa full time kumtumikia nani? Mungu. Nimekubali kutumika na kutumwa. Mungu amenifungulia na Bwana atanifungulia. Na sisi pia Mungu atufungulie. Najua kuna jambo moyoni uko nalo binafsi. Sasa Mungu wetu huyu atushushie huo mzigo, teso letu. Wewe omba moyoni mwako na mimi nitaomba hadharani hapa. Tuombe kwa kuugua, si kwa fashion, na Bwana atatusikia. Hata huko mtandaoni, kama una jambo lako binafsi, piga magoti hapo. Kama una uko sehemu mazingira ambayo hufai kupiga magoti, basi wewe hapo ongea jambo na Mungu, na Mungu atatufungulia. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe. Nimepiga magoti hapa kwa mtumishi wako, ukinipa nafasi katika kanisa hili na watu hawa Bwana, ambao Bwana kwa neema yako tumekusanyika mahali hapa katika uangalizi huu. Kwa pamoja tumejifunza neno lako takatifu. Tumeona jinsi adui alivyojipanga mataifa kwa mataifa wakifanya ghasia juu yako na juu ya masihi wako. Watu wako tumesimama na kuanguka chini ya bendera ya Mfalme Emmanuel mwanao, iliyochovya katika damu, ikiwa na maneno haya, amri za Mungu na imani ya Yesu. Tumekubali binafsi kumfuata mwanao, na ulisema yeyote ambaye atamtumikia mwanao utamheshimu. Nasi Bwana, katika kusanyiko la darasa hili na wale ambao Bwana wanatufuatilia online na wamesikia ujumbe huu, kwa pamoja tukiwa tumeanguka chini ya miguu ya mwanao na mbele zako Baba yetu wa mbinguni, watoto wako, ingawa tumepiga hatua ya kufahamu mapenzi yako kadha wa kadha, kwamba we ni Mungu wa pekee, ni mmoja mwenye nafsi moja, pamoja na mwanao mwenye nafsi moja Bwana wetu Yesu Kristo, na Roho wako Mtakatifu uliotupa. Lakini Bwana, bado tumefungwa katika masizi ambayo Bwana yametuzunguka tusione ukuu wa uweza wako. Hata mwenyewe ukisema katika Isaya 40:26, tazameni juu mkaone ni nani aliyeziumba hizi, aletaye jeshi lote kwa ukuu wa uweza wake, wala hakuna hata moja isiyo katika mahali pake. Baba, nasi kwa imani tunatazama juu kuangalia uweza wako wa kiumbaji. Hakuna nyota wala jua wala mwezi wala dunia zikigongana, maana ule lile neno lako limeshikilia, ambao ni mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, Maandiko yanasema vitu vyote vimeshikana katika yeye. Nasi Bwana, kwa njia ya msalaba huo wa mwanao tumeanguka miguuni petu tukiwa na katika teso la wateswa. Kila mmoja wetu mahali hapa ana mzigo mkubwa ambaye anaulilia ndani ya moyo wake. Mwingine huenda anashangaa kwa nini naziakiwa siolewi, mwingine kwa nini sipati mtoto, mwingine sipati mume ama mke, kwa nini na ugonjwa huu unanisumbua, kwa nini nguvu hizi za giza zinanitesa, kwa nini nikiwa katika kazi hii nafukuzwa, kwa nini kila kitu nafanya kisongi mbele, ninasongwa na maneno mengi. Baba, na mambo kama hayo ambayo watu wako wanashindwa kuelewa ama wanashindwa kueleweka. Baba, kwa unyenyekevu nikikuomba kwa moyo wangu wa kuugua, najua nilikuwa nakulilia sana kwa mambo hata katika utumishi huu ambao natumika. Ninakusihi katika jina la Yesu. Najua bado unatupeleka katika mahali ambapo unapahitaji, lakini sisi tunakuzinga. Kwanza katufunulie ni sehemu gani ambayo tunakuzinga katika hiyo, ukatusamehe dhambi zetu, ukatusamehe makosa yetu, ukatusamehe maovu yetu na kila chochote ambacho kinatuzinga. Baba, mambo yetu yanasukwa sukwa. Adui akipenya katika ndoa zetu, hata kama anashindwa kuingia moja kwa moja, anarusha teso likitusumbua katika ndoa. Tunashindwa kuelewana, tunashindwa kuwa na malezi mazuri ya watoto wetu, tunashindwa kusimamia kanisa hili takatifu, tunakuwa na mafarakano na ubinafsi mwingi. Ila leo tumetambua kumbe ni zile nguvu za giza ambazo Bwana tumezipa nafasi. Baba, kwa kuwa leo tumetambua, tunakusihi ukazikemee kama yule malaika wa Bwana alivyomkemea yule ibilisi upande wa kulia wa kuume wa Joshua. Joshua kuwa na mavazi machafu, malaika wa Bwana akasema na Bwana na kukemee ewe shetani. Je, si kiga ambacho kimenyakuliwa katika moto? Na Bwana akukemee. Baba, huyo malaika wa Bwana ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo akamkemee shetani malaika zake mbele yetu, ndani ya mioyo yetu na katika maisha yetu, ili kila mmoja akitoka mahali hapa akawe na ushuhuda kwamba kuna siku alipiga magoti pale Dawasa, mambo yake yakafunguliwa. Asante Baba kwa kutufungua, maana Ibilisi katika ile 14:17 kitabu kile cha Isaya amewafunga wafungwa wake wasiende kwao, na kitabu kile cha Luka 4 mstari 18 Bwana Yesu alikuja kuwafungua wafungwa kutoka kwake waende kwao. Asante Baba siku ya leo kufungua vifungo vyetu katika jina la Yesu Kristo. Tumefunguliwa, tumefunguliwa, tumefunguliwa. Na watu wako mioyoni mwao leo watatoka na amani kwa kufungua vifungo vyetu,